Na babake maeneo ya Mwingi, kaunti ndogo ya Mumbuni, Kitui, anasimulia kitendo hiki kilitokea baada ya mamake kuenda ziara ya maandalizi ya harusi ya dadake. Kulingana na msichana huyo, babake alimbaka pindi tu alipompakulia chajio baada ya kudurusu.
Mueni Mwikali, ambayo sio majina yake kamili, ni miongoni mwa wasichana wengi ambao wamedhulumiwa kimapenzi katika kaunti ya Kitui. Inadaiwa Mueni mwenye umri wa miaka 15 alibakwa na babake mnamo Aprili tarehe 10 saa 4 usiku baada ya kumpakulia chakula chake cha jioni, wakati ambapo mama yake mzazi alikuwa katika shughuli za maandalizi ya harusi ya dadake nyumbani kwao alipozaliwa.
Kitu saa 4 hivi ndo babangu alipokuja, nikamwekea chakula akakula na akaenda kulala. Akaniachia tochi yake, nikachukua tochi nikaenda kusoma nayo mpaka kitu saa 5 hivi.
Baada ya kula, baba mtoto alimpa tochi mwanawe ambayo alitumia kusomea, kisha akabakwa baadaye alipomrudishia tochi yake.
Nikamaliza kusoma nikamregeshea tochi yake. Alafu sasa nilipokuwa nikimpea tochi, ndo sasa aliniambia kuja tulale na wewe hapa kwangu. Mi nikakataa na nikarudi kitandani mwangu kulala. Mi nikaacha amelala na mi nimeenda kulala na mi nimelala. Sasa mi sikujua ilikuwa saa ngapi, ndo nilijipata kwa juu yangu na sikujua venye alivyokuja.
Baada ya kutendewa kitendo hicho, Mueni alikimbilia kujistiri kwenye nyumba ya jirani yake na kumpigia mama yake simu kumfahamisha aliyomkuta. Kavengi Mtua siyo majina yake ya ukweli, ambaye ni mwenye umri wa miaka 35 na mamake Mueni, anaelezea kwa uchungu jinsi kitendo hiki alichotendewa mwanawe ni cha kughadhabisha na ameitaka serikali kuingilia kati, kwani mshukiwa hajulikani alipo.
Mtoto alimpigia simu